Unajua kuna gari ambazo unaweza ukanunua na ukakaa nayo karibu miaka 15 haijakusumbua kitu chochote kikubwa, haijakusumbua kwenye injini kwamba inahitaji kufanya overhaul au kubadilisha injini nyingine, wala haijakusumbua kwenye gearbox kwamba inakita au inapiga kiduku au inashtuka kiasi ya kwamba unahitaji kubadilisha gearbox nyingine, na ukajikuta unafanya service ndogo ndogo kama kubadilisha oil, oil filter, air filter, AC cleaner na bushi kidogo basi, na vitu vingine vyote havisumbui. Ndio inaweza ikakaa na wewe karibu miaka 15 hujahangaika na major service. Ninaizungumzia Suzuki Escudo, ni bora sana kuliko hata RAV4 Miss Tanzania au Harrier Takula Nyani. Na kwa RAV4 Miss Tanzania zote toa zile za UK na zinazobaki zinapigwa chini na Suzuki Escudo. Pia hata ukileta Harrier inapigwa chini na Suzuki Escudo. Hapa ninazungumzia Suzuki Escudo ya kuanzia 2005 mpaka 2017. Unajua kwa nini? Nina sababu zangu tano ambazo ninakupa zitakazo kufanya ulizie kile kitu ambacho ninakiongea leo. Yes, jambo la kwanza ni budget. Budget ya kupata Suzuki Escudo ni kuanzia milioni 24 kwenda juu. Hapa ninazungumzia kuanzia 2005, na kwa kadri unavyozidi kuongeza bajeti yako ndivyo unapata gari ya mwaka wa mbele zaidi na ambayo imekuwa bora kuliko zile za nyuma. Lakini jambo la pili, Suzuki Escudo inakuja na injini nyingi sana ukilinganisha na hizo gari zingine. Sifa za gari muda mwingine iwe na uchaguzi wa injini nyingi ili kila mtu apate kufuatana na uwezo wake wa kipato wa kila siku na wa kumudu mafuta. Na hapa ndipo ambapo nakuja kwenye Suzuki Escudo, inakuja na injini tano za petroli na moja ya diesel, ambapo utaanza na 1.6 ambayo inaitwa M16A, alafu utakutana na 2.0 lita ambayo ni J20A ambayo ni wengi wananunua, na nyingine ni 2.4 J24B. Hizi zote ni silinda nne, lakini pia ukija kwenye silinda sita ambazo ni za petroli pia utakutana na 2.7 lita H27A na 3.2 lita N32A, na tukimaliza na diesel kuna 1.9 F9Q turbo silinda nne. Sasa kwa upande wa injini za petroli, kama unataka kununua Suzuki Escudo leo, basi chukua injini zote isipokuwa achana na 1.6 lita, hiyo ni injini ndogo. Na kama utasema nipendekeze injini ambayo pengine itakuwa ni first priority au injini ya kwanza ambayo utatakiwa kuipa kipaumbele, basi moja kwa moja unaweza ukaanza na 2.0 ambayo ni J20A inakuja na CC 1995 ambayo ni kwa compact SUV nyingi za Tanzania tunazo zina hizi CC. Ukichukua Outlander, ukizungumzia Subaru Forester zinakuja na hii CC. Kwa ni injini nzuri sana na utachukua kuanzia 2008 ambapo utapata gari ambayo iko vizuri zaidi. Lakini pia kitu kizuri zaidi kwenye Suzuki Escudo ambacho unaweza usipate kwenye hizo RAV4 na Mr na nani na Harrier ni Suzuki Escudo inakuja na gia tano ya automatic, wakati zingine unakupata gia nne. Yes, kwenye horsepower unapata 156 kwenye injini hii ya 2.0 na torque unapata 183 Newton meter. Na ukija kwenye ulaji wa mafuta inakupa 9 kilomita mpaka 11 mpaka 12 kilomita per lita. Yes, kwa 9 kilomita ukiwa mjini, 11 mpaka 12 kilomita per lita unapokuwa safari ndefu. Lakini pia kizuri zaidi pia unaweza ukapata all wheel drive, yani gari ambayo inavuta matairi manne, ambapo ukienda kwenye Harrier utakapotaka kununua gari ambayo inavuta matairi manne utajikuta unanunua bei zaidi, labda milioni 45 huko, ambapo ukija kwenye Suzuki Escudo ni tofauti. Kwa hiyo hii pia ni advantage mojawapo. Lakini kitu kingine kwenye speedometer ya Suzuki Escudo utaikuta imefika mpaka 200 km per hour, japo inaweza isipige yote, ila yes, ni gari ambayo inafunguka pia. Jambo la tatu, ugumu wa injini. Suzuki imejitahidi sana kuunda injini zao, ni ngumu na hazichoki haraka. Wala matatizo madogo madogo hakuna, na bila kusahau ni gari ambayo inajua kuvumilia mazingira ya aina nyingi, shida na tu watu tu hawajui, watu wengi hawafahamu hizi siri. Na hakuna shida za piston ring kama kwenye RAV4 au Harrier ambazo zinakuja na engine ya 2AZ wala kutoa moshi. Yes.
Lakini jambo la nne, faida za Suzuki Escudo: uwepo wa gearbox yenye gia nyingi, ulaji wa mafuta ni mzuri, injini ngumu, uwepo wa injini nyingi pia ambapo inakupa uwezo wa kuchagua injini unayotaka, lakini pia hata bei yake ni rafiki. Hizo ni faida ambazo utapata kwenye Suzuki Escudo. Lakini jambo la tano na kumalizia kabisa, service ya kawaida kwenye injini ya oili lita 5, gearbox ya oili lita 4, air cleaner na AC filter, bajeti yake inaweza kufika kama 400,000 mpaka 500,000 kwa mwaka mzima. So Mungu akupe nini? Hii ni The Car Lovers TZ.